Moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Dar es Salaam, ambapo hii leo maombi ya mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu namba 18 ya mwaka 2019 yameweza kutajwa katika mahakama hii, ambapo moja kati ya maombi yake ni kwamba anaomba kusitishwa kwa mchakato wa kuapishwa kwa mbunge mteule Mtaturu.
Maombi ya Lissu yamesikilizwa mbele ya Jaji Cyrillus Matupa, ambapo anawakilishwa na jopo la mawakili wanne akiwemo Peter Kibatala, huku upande wa wajibu maombi ukiwakilishwa na mawakili wanne akiwemo wakili wa serikali mkuu Vincent Tango. Katika maombi hayo, wakili wa Lissu ambaye ni Kibatala ameomba mwongozo wa mahakama ili aweze kuzungumzia swala la kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo hilo, lakini ombi hilo likapingwa na mawakili wa serikali wakidai kuwa kwa sasa sio muda mwafaka wa kuanza kulisikiliza. Pia upande wa wajibu maombi wameomba muda wa siku 8 waweze kuwasilisha hati ya kiapo kinzani pamoja na hati ya maelezo kinzani kabla ya maombi hayo kupangiwa siku ya kuanza kusikilizwa. Wakili wa serikali mkuu Tango alisema kuwa kwa kuwa shauri hilo linahusisha mihimili mingine, yaani bunge, basi wanahitaji kupata muda wa kushauriana na bunge ili kuweza kuandaa kiapo kinzani. Kiongozi wa jopo la mawakili wa Lissu Peter Kibatala, ingawa amesema kuwa hana tatizo na wajibu maombi kuomba muda wa kuwasilisha hati ya kiapo kinzani, lakini waliomba ni muda mrefu sana kulingana na mazingira ya kesi hiyo ambayo amesema inabidi isikilizwe na kuamriwa ndani ya siku 14. Baada ya kusikiliza hoja hizo za pande zote mbili, Jaji Cyrillus Matupa amesema atatoa uamuzi wa kusitisha mchakato wa kuapishwa kwa mbunge huyo mteule Mtaturu baada ya kusikiliza maombi yote ya pamoja ya msingi ya Lissu Agosti 23 mwaka huu 2019. Lissu kwa sasa anatambulika yuko nchini Ubelgiji akiendelea na matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajajulikana tangu Septemba 7, 2017 aliposhambuliwa katika makazi yake jijini Dodoma akitokea bungeni. Juni 28, 2019, wakati akiahirisha mkutano wa 15 wa bunge, Spika Ndugai alitangaza kukoma kwa ubunge wa Lissu huku akisema kuwa si yeye aliyemvua ubunge Lissu bali ni matakwa ya katiba ya nchi.
Hata hivyo, mahakama hii imepanga Agosti 23 mwaka huu 2019 kuanza kusikiliza maombi hayo ya Tundu Lissu, ambapo inaweza ikatoa uamuzi kama itasitisha mchakato wa kuapishwa kwa mbunge huyo mpya mteule ama la. Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu ya mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.